Kwa maana ni baba yetu wa imani. Kenye nimekuja kurealize katika haya maisha ya wokovu ni ya kwamba Bwana anatupenda sana. Na Mungu anafikiria kila wakati. In the book of Psalms chapter 8, Biblia inauliza, na mtu ni nani ambao unamfikiria every time? Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo tuko katika mawazo ya Mungu kila wakati. Every time unapotembea hivi, uko katika mawazo ya Bwana. Na wakati Mungu anakuita, I think Mungu ako na upendo ulio mkuu zaidi. Upendo wa Mungu ni mkuu zaidi. Kwa maana Mungu hakujagi tu bure. It's not only about salvation. Katika Mungu akikuita, anakuja na baraka ambazo ziko tele. Bwana Yesu apewe sifa. Sikiza katika in the book of hiyo Mwanzo. Mwanzo 12, wakati nani aliitwa? Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakuonyesha. Bwana Yesu apewe sifa. That was the calling. Toka. Wakati ule Kristo hakuwa amekufa, kwa hivyo haikuwa na wokovu ule ambao unasema ya kwamba you must be born in the name of our Lord Jesus Christ. Lakini wakati ule Mungu alikuja akamuita, na vile vile hivyo navyo ndivyo tumeitwa ndani ya Kristo Yesu au katika Kristo Yesu. Sikiza, alipomuita kuna mambo saba ambao Mungu alimpromise. The Bible says in the book of John chapter 10 verses 10 that the thief comes to steal, to kill and to destroy. Alafu inarudi inasema, but I have come that you may have life and have it in abundance. Mungu hakuji bure. Na wokovu si bure. Na wokovu si wa kuishi maisha ambayo ni ya matatizo. Praise Jesus.
Amen.
We are different. Tuko tofauti. Katika maisha yetu tuko tofauti. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mwito wetu na katika ule ufalme ni kuna utofauti ambao ni ukubwa sana. Bwana Yesu apewe sifa. God promised him 7 things. Number 1, alimwambia, I'll make you a great nation. Praise Jesus. Nitakufanya taifa ambalo ni kuu. That is one thing wakati aliita Abraham, one of the deposit ambao Mungu aliweka ndani yake ni kumfanya nini? Taifa ambalo ni kuu. Jambo la pili akamwambia, I will bless you. Nitakubariki. Bwana Yesu apewe sifa. Tunapoitwa katika ufalme wa Mungu, kwa sababu nataka tuangalie ule mwito ambao Abraham aliitwa nao, na huo ndio mwito ambao tunaitwa nao. Bwana Yesu apewe sifa. Katika Kristo Yesu tumebarikiwa. I will bless you. Number 3, akamwambia, I will make your name great. Jiangalie uko wapi. Bwana Yesu apewe sifa. Na uangalie katika hii maisha ya wokovu. Are you great? It's a promise. It's a promise. I have come that you may have life and have it in abundance. Huyo ni Mungu. Huo ndio wokovu ambao Mungu ametuitia nao. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wokovu wetu si hivi tu, si kuokoka, si kuamuka, si kujisikia. Unajua kuna kujisikia kuokoka, lakini kuna kutembea katika zile baraka za wokovu. Na hiyo ndio ningekuwa ni ombi langu katika hili kanisa, tutembee katika the blessings, because it's a promise. I'll bless you. I'll make your name great. Number 4, akamwambia, and you shall be a blessing. Mungu akishakubariki afanye jina lako liwe kuu. Bwana Yesu apewe sifa. Wewe nawe unakuwa baraka.
Amen.
Unakuwa mtu wa kubariki watu wengine. Bwana Yesu apewe sifa. I will make your name great. Then you shall become a blessing. Then Mungu akamwambia ya tano, I will bless them that bless you. Si kuwa baraka tu, unabeba baraka za watu wengine. Mary, ukitembea hivi, mtu akikubariki anabarikiwa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
And if someone curses you, Mungu anakutetea hapo hapo. Bwana Yesu apewe sifa. Anakuwa cursed. Then 7, Biblia inasema hivi, and all families of earth will be blessed in you. Yaani jamii yote ya dunia itabarikiwa ndani yako.
Hivyo ndivyo na sisi tumebarikiwa kupitia Kristo Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Verses 4 inasema hivi, hebu tusome. Basi Abraham akaenda kama Bwana alivyomwamuru. Obedient. Bwana Yesu apewe sifa. Akawa obedient baada ya mwito, akawa na nini? Na obedient. Akaamuka ili baraka za Bwana ziweze kumfuata. Nilikuwa nashangaa nilipokuwa nasoma hili jambo. Unajua kabisa kabisa Abraham alishana babake. Babake hakukufa ili Abraham aondoke. Hapana. Hakukufa ili waliachana na babake akiwa hai for 60 good years. Wacha nikuonyeshe. Bwana Yesu apewe sifa. Kitambo nilikuwa nafikiria kwamba babake alikufa ili waachane. Wakati Mungu alimwambia toka kwa baba zako, kwa familia yako, au kutoka kwa baba yako, Mungu alikuwa anamaanisha kabisa waachane. Na ilikuwa waachane ili mambo ya kale yaondoke. Bwana Yesu apewe sifa. Na mambo mapya yawe katika maisha yake. Ilikuwa waachane na jamii zake, kwa maana jamii yake walikuwa wanaabudu miungu mingine ya huko Haran. Bwana Yesu apewe sifa. Na Mungu alikuwa awe na attention na huyu mtu wake. Biblia inasema hivi, acha nikuonyeshe hiyo miaka. Bwana, ilinishangaza. Mimi nilikuwa nadhani ya kwamba ilibidi kwanza huyo mzee akufe. Hakukufa, alimuacha. Sisemi muache familia zenu, kwa maana sisi tumeokolewa na Kristo Yesu. Lakini tunafaa tusimame tuwaelekeze katika wema wa Bwana. Biblia inasema hivi, Genesis chapter 11 verses 26. Now Terah lived 70 years and begot Abraham, Nahor and Haran. Kwa hivyo Abraham alizaliwa na babake. Babake alikuwa 75 years. Bwana Yesu apewe sifa. Hapo 5 4 inasema hivi, 12:4. And Abraham departed as the Lord has spoken to him, and Lot went with him. And Abraham was 75 years old when he departed from Haran. Bwana Yesu apewe sifa. That is 75 ya babake kuishi na 75 yenye aliondoka akiwa naye, inakuwa 150, si ni kweli? Haya. Chapter 11 verses 32 inasema hivi. So the days of Terah were 205 years, and Terah died in Haran. That is 205 minus 150 inakuja 55 years. Kumaanisha aliondoka literally, akaacha babake for 55 years, hawakuwa pamoja na yeye. Bwana Yesu apewe sifa. Ili Mungu aweze kumbariki, na akaacha jamii zake. Akachukua kijana ambao anaitwa Lutu, wakaenda na yeye. Bwana Yesu apewe sifa. That was the first appearance. The second appearance ni verse 7, ambapo Mungu alikuja akamwambia, to your seed will I give this land. Wakati ameondoka sasa, akamwambia na uzao wako nitawapatia this land. Bwana Yesu apewe sifa. Na hayo kuna mambo mengi ambayo Mungu alimfanyia. Amempromise all the promises ambazo sisi tunapopokea Yesu tuliona katika kitabu cha John chapter 17 and verses 14 all the way to 19 ya kwamba sisi si wa huu ufalme. Kuna ufalme ambao ni wa mbinguni. Na Yesu akasema ya kwamba hatatutoa katika huu ulimwengu. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini tutaishi. Lakini tunaishi na system ya huko mbinguni. Yale ambayo Mungu amekusudia. So that we may become a change. We are the light of the world. Bwana Yesu apewe sifa. Na kuna mambo hatufai kupigana nayo kwa sababu haya mambo yanafaa kuwa ni sisi tunaongoza. Kwa maana tumebarikiwa. Bwana Yesu apewe sifa. Tumebarikiwa. Wakati Mungu alisema ya kwamba hamutakuwa mkia, mtakuwa kichwa, alikuwa anamaanisha. Praise Jesus. Aliposema kwamba mtabarikiwa katika mjini na katika mashambani, alikuwa anamaanisha. Hivyo ndivyo maisha yetu yalivyo inafaa kuwa yawe. Bwana Yesu apewe sifa. We are blessed. Those are the blessings that the Lord ametuwekea na ambazo ametuweka katika maisha yetu. Na mimi najua ya kwamba hili kanisa Mungu ametuinua. Tumeinuliwa na njia ambayo imekuwa kuu sana. I was thinking about our bishop and Dr. Rawende. And something ambayo kwangu inanitia ni changamoto. Na niseme hivi, sijui vizuri, sijafanya anything but nilikuwa naangalia mpaka statistics. Watu ambao wamefanya PhD Kenya, they range between, sijui kama bishop sijui, nilikuwa naangalia, ni kitu ambayo imenifurahisha kwangu. Sasa nimekuwa najaribu kushika na hii kitu inakaa namna gani. Bwana Yesu apewe sifa.
Wanasema it's around 6,000 to 12,000. So you can imagine we are about 60 million Kenyan people. Hawa na wahesabu Safaricom wenye wamepata kadi wanasema kwamba 50 million plus. Kwa hivyo tuseme wenye labda hawajapata ni 10 million. And out of that tuseme leta watu wapatie 12,000. Kwa sababu nisikia mmoja wao akisema, nimemfuata, anaitwa Dr. Kibisho. Alikuwa anasema hivi, they are like 1,883 living wenye wako na hiyo PhD. But kanisa letu tuko na wangapi? Praise Jesus. Hebu angalia hiyo baraka. Hebu chukua even 12,000, 60 million divided by 12, uone mmoja anaenda kwa watu wangapi. But hapa tumebarikiwa. Sasa swali langu ambalo nimekuwa nikijiuliza na linanisumbua, kwa maana tumeanza hivi, mwisho wetu utakuwa namna gani? Bwana Yesu apewe sifa. Hebu jiulize, na kama wewe ni kijana na uko hapa, na kama uko nafasi ya kusoma, tafadhali soma. Soma. Bwana Yesu apewe sifa. Soma ili wakati our bishop, because a time will come, hata kama that 120 years they will be promoted to glory, to back at least with another one. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna tofauti. Na kuna tofauti ya mtu mwenye amefika form 4 na mwenye ameenda hapo. Praise Jesus. Jichagulie. Tumebarikiwa katika hili kanisa na kuna ushindi, na hawakupata bure, ilimegharimu. Bishop ilibidi mia imuokoe. Praise Jesus. Haya, naye Bishop Pastor Laurent, doctor, alitembea bila mguu. Praise Jesus. Imewagharimu. Hakuna kitu ambayo inatoka kizuri inatoka hivi hivi. Hata dhahabu haikuwagi ati na okoto. Lazima ushimbe. Bwana Yesu apewe sifa. To the young men. Sisi tutajaribu hata kama tumeenda miaka, tutajaribu hata sisi. Praise Jesus. Ni vizuri kujaribu. Hallelujah. Lakini mtu asikuje kuniuliza, si useme utajaribu umefika wapi? Mimi nimesema nitajaribu. Praise Jesus. Hallelujah. Haya, tumebarikiwa kanisa hili. So wewe unapotembea juu ya kwamba hili kanisa limebarikiwa na ni katika vitengo zote. Ni katika vitengo zote. Haya. Huyu aliona victories. Wakati Mungu amekuita anakupigania. Number one victory yenye nime highlight. Mungu alimpigania wakati alipigania mke wake kutoka kwa Pharaoh na Abimelech. Nitakuja hapo baadaye. Bwana Yesu apewe sifa. Namba 2, he was very rich. Ametajwa mara mbili huyu Abraham. Wakati aliamini akatoka, because that was step of faith. Alipotoka alibarikiwa. Chapter 13 verses 12, verses 2 inasema hivi. Naye Abrahamu alikuwa ni tajiri sana kwa mifugo, kwa fedha na kwa dhahabu. Praise Jesus. Mimi wacha niongee tu hiyo upande kwa sababu ni hivyo tulivyo. Na kuitwa, aliitwa akiwa huko kama watu wengine tu. Aliitwa tu venye uliitwa hivyo hivyo tu, hakuna tofauti, ni hivyo tu. Lakini alipokuwa obedient na akaingia, zile baraka ambazo Mungu alimwambia kwamba nitakubariki zikaanza kuonekana. Bwana Yesu apewe sifa. Number 3, Mungu akampatia watu wengi katika nyumba yake. Wakati ule, wacha niseme hivi na mnisamehe, Mungu alikubali hawa watu waishi miaka mingi. Ni kwa maana kulikuwa there was that need for multiplication kwa wingi. Kuna mtu aliishi miaka 4 akazaa, alafu akaishi miaka ingine 400 akazaa sons and daughters. Imeandikwa hivyo kwa Biblia. So nilikuwa najiuliza mbona walikuwa wanaishi hivyo hiyo miaka mingi hivyo? Ni kwa sababu God had given them that role. Bwana Yesu apewe sifa. And he needed multiplication. One of it, hiyo ni moja yake. Najua kuna zingine mingi. So yeye Mungu akampatia a garrison, yani kwake kulikuwa na a full army. A full army, 318 people ambao wamezaliwa kwake na alienda nao vita. Bwana Yesu apewe sifa.
Mungu alimuongeza kila mahali hadi kwa watu. And he won battle against 5 kings. Bwana Yesu apewe sifa. Haya. Kuna kitu ilifanyika ambao ninataka tu tuangalie tu kidogo kumuhusu, kwa maana ilifika mahali yeye akaamini Mungu zaidi ya kila kitu. Na hapo ndio kulikuwa na a game changer katika maisha yake. Na ujiulize kama wewe Mungu anaweza kupatia ushindi kama huu, unaweza kubali watu wasonge au utakaa nao? Chapter 14. Bwana Yesu apewe sifa. And verses 22 to 23. Abraham akamwambia mfalme wa Sodoma, nimeinua mkono wangu kwa Bwana Mungu aliye juu sana, muumba wa mbingu na nchi, ya kuwa sitatoa uzi wala gidamu ya kiatu wala chochote kilicho chako, usije ukasema nimemtajirisha Abrahamu. Bwana Yesu apewe sifa. Alikuwa na imani na alikuwa anajua kwamba the only person who can make him, it's God. Kumbuka ni yeye ameenda amepigana hii vita, wameshinda na wamechukua what we call spoils. Kings used to keep the spoils. Wakishipiga watu huko, wachukue dhahabu, wachukue all the things. Walikuwa wanaweka hizo vitu. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini Abraham akasema hapana, hii ni ya vita na ni ya damu. Tulikuwa tumeenda kuokoa ndugu yetu na hiyo kazi tumefanya. Lakini kwa haya mali sitachukua hata moja. Ili msikuje mkasema ya kwamba ni nyinyi mmefanya Abraham awe nini? Tajiri. Bwana Yesu apewe sifa. Hiyo ilikuwa ni full trust and faith toward God, ya kwamba God is able to make you.
Yes.
Katika kila jambo, he is able.
Yes. Amen.
Ako na uwezo wa kukufanya.
Yes.
15. Baada ya mambo hayo, neno la Bwana likamjia Abrahamu katika njozi likinena, usiogope. Bwana Yesu apewe sifa. After that, baada ya haya mambo, kupigana vita na kila kitu, hapo ndipo Mungu alimtembelea. Hapo ndipo Mungu akamtembelea mara ya tatu, akamwambia usiogope. I like the words zenye zimeandikwa hapa. Fear not, I am your shield. You are exceeding great reward. Hallelujah. You are exceeding great reward.
Reward.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Huyo ndio Mungu ambao tunatumikia.
Mm.
Praise Jesus.
Amen.
Ukiona tumebarikiwa ni huyo Mungu. Na mimi nataka hili kwa maana kila mtu Mungu amemuita, and God has given us unique way. Sisi wote tunaweza kuwa walimu? Hapana. Bwana Yesu apewe sifa. Na sisi wote ambao tunaweza fanya biashara. Na hata kama tunafanya biashara, si wote tunaweza fanya biashara ya kufanya hardware.
Mm.
Sasa tukifanya hardware sisi wote tutatembea uchi. Hakutakuwa na watu wa kuuza maguo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na tukifanya hardware sisi wote tutatoa chakula wapi? Na maziwa.
Mm.
Kuna that unique God, that kitu ambacho Mungu amekupatia.
Mm.
Umeshajiuliza ni nini ambacho Mungu amekupatia? Na kama amekupatia, unafanyisha kazi vile kinavyostahili. And how far do you go about that?
Mm.
Bwana Yesu apewe sifa. Kwa maana pale hapo ndio kuna baraka.
Amen.
In that unique calling there is a gift ambayo Mungu amekupatia.
Amen.
Na kwa hiyo gift hapo ndipo mimi nasema kwamba I will be your exceeding
Bless
great reward.
reward.
Bwana Yesu apewe sifa. Hapo kwa hiyo gift.
Yes.
Mtu wa Mungu ni kama sisi tu, alipatana na mashida kidogo. Shida moja, na hapa nitanena kwa saa zangu zimeenda. Bwana Yesu apewe sifa. Nitanena kwa haraka. Number 1 ilikuwa ni promise. Tuko hapo 15. Bwana Yesu apewe sifa. Hiyo moja tu nimesoma hapo. Then hapo ndio Mungu alikuja na Abraham. Mungu alikuwa amemwahidi kwambia kwamba nitakubariki, na unaona hii shamba ambayo umepitia, I will give you a seed. Lakini imefika mahali miaka imeenda na hana watoto. Na hapo ndipo sisi huwa tunakosea mara mingi, na mimi naomba Mungu sana atusaidie.
Anytime God promises us something through his word or through his servants, amemaanisha au akitukujia sisi kwa ndoto. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini kuna hiyo timing ambayo ni timing ya Mungu. Kwa maana the promise was there. Kumbuka katika hapo 15, hapo ndipo Biblia inasema ya kwamba katika mstari wa 6 inasema hivi. Wacha nisome tu, nikubalishe tu nisome hadi mstari wa 6 kwa sababu I want to talk about this promise. Baada ya mambo hayo, naanza 1. Neno la Bwana likamjia Abrahamu katika njozi likinena, usiogope Abrahamu, mimi ni ngao yako na thawabu yako kubwa. Abrahamu akasema, Bwana Mungu, utanipa nini? Nami naenda zangu hali sina mtoto. Praise Jesus. Na hata atakayemiliki nyumba yangu ni huyu Eliezeri Mdameski. Abrahamu akasema, tazama, hukunipa uzao, na mtu aliyezaliwa nyumbani mwangu ndiye mrithi wangu. 4 inasema hivi, nalo neno la Bwana likamjia likinena, huyu hatakurithi, bali atakayetoka katika viuno vyako ndiye atakayekurithi. Akamleta nje akasema, tazama sasa mbinguni, kazihesabu nyota kama ukiweza kuzihesabu. Akamwambia, ndivyo utakavyokuwa uzao wako. 6. Akamwamini Bwana, naye akamhesabia jambo hili kuwa haki.
Amen.
That is our scripture in the book of Romans chapter 4. Bwana Yesu apewe sifa. Alipomwamini Bwana in his old age, hana mtoto, hana anything. Hizo vitu zingine zote Mungu amembariki nazo, lakini hapa kwa mtoto hakuwa naye. Bwana Yesu apewe sifa. And he was giving up. Akatamani huyu Eliezeri Mdameski, one of his steward, mweka hazina yake, awe mrithi. Lakini Bwana akamwambia si huyu, akasema mmoja ambao atatoka katika viuno vyako. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Confusion. Sema confusion. Hapo ndio nataka tuweze kugojea Mungu sana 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 na kusikia. Because wakati wa breakthrough mambo mingi huwa inafanyika. Shida ikafika, Mungu akamwambia, na mimi sijui kama Abraham alikuwa anaongea na bibi yake. Ni kwa maana hapa unasikia ni Mungu ananenea Abraham. Naye mke wake akakuja akachukua Hagar, akampatia, akamwambia, huyu mjakazi wangu mchukue, mzae naye mtoto. Ni kweli ilikuwa ni one of the seed of Abraham, a firstborn. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini hakuwa wa agano.
Mm.
Hapo ni mwili.
Mm.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na nikisema ni mwili nasema hivi. Ni kweli Mungu ametupromise zile baraka. Do you have time and time to wait? Na wakati hizo baraka, kwa sababu wakati aliambiwa kwamba endeni na huyu mjakazi, hakukataa.
Mm.
Of course it was a blessing. Alikuwa anataka mtoto. Na Mungu alikuwa amempromise mtoto. Kwa hivyo hii ni njia ambayo yeye amejitengenezea kupata nini? Mtoto. Bwana Yesu apewe sifa. Si baya, ni mtoto anahitaji. Hata yeye Mungu ameamua kukubariki. Baraka ziko. Lakini utapitia njia gani?
Yes.
Ni ya mwili au utagoja?
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haikuwa baya. I don't think Abraham wakati Mungu alikuwa anamnenea wakati ule walikuwa pamoja na Sarai. Hawakuwa pamoja. Mungu alinenea Abraham peke yake. Bwana Yesu apewe sifa.
Yes.
Angerudi kwa Mungu amuulize, na kweli Mungu, venye mke wangu ameniambia ni hivyo? Hatuoni mahali kama hapo. Alikubali, akaona ni freeway. Si baraka ni baraka, mradi tufike. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Angekuwa ameuliza Mungu, Mungu, is it Hagar? Umenena kuhusu, umeongea kuhusu Hagar? Mungu angemjibu, kwa maana Mungu hangekosa kumjibu.
Mm.
Mara mingi wakati tumekaribia baraka zetu, au wakati tunafika kwa baraka zetu, au wakati tumekaribia kabisa, hatuulizangi.
Mm. Unajitegemea.
Unajitegemea wewe mwenyewe. Na hapo ndipo tuko na shida mingi sana katika kupokea zile baraka. Uzuri tuko na Kristo Yesu na tuko na Roho wa Bwana ndani ya maisha yetu, ili tusipitie katika yale mambo. Kwa maana Ilikuwa ni shida ambayo ilikuwa ni shida kubwa sana.
Mm.
Na ule mtoto Abraham alikuwa anampenda sana. Alikuwa anampenda. Hadi alikuwa na maumivu ndani ya moyo wakati Sara alimwambia huyu muondoe, sitaki kumuona kwa maana anabishana na mtoto wangu. Bwana Yesu apewe sifa. Mimi nasema kwamba akasitiki, yani akawa na a lot of pain and anger ndani ya maisha, siwezi kumfukuza. I think there was great argument. Mungu akaingia kumtetea, akamwambia wewe ni mwili hapa ilifanya kazi. Fanya kenye Sara anakuambia. Bwana Yesu apewe sifa. Hawa wadada Mungu huwa anawatetea wakati mwingine.
Always.
Hallelujah. Praise Jesus. Lakini suluhu ilipatikana. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu alifanya akamuita Abraham mara nyingine. He called him to order baada ya kufanya yale makosa. Na saa hizi labda kuna mtu hapa Mungu anamuita tena ili urudi katika njia zake. 17 nasema hivi. Abraham alipokuwa mtu wa miaka 99, Bwana akamtokea Abraham akamwambia, mimi ni Mungu Mwenyezi. Sasa Mungu amekuja kama mwenyewe. Ila wakati mwingine alikuwa anaongea naye, lakini unajua pale amefanya makosa na amejiongoza. Alikuwa amepokea baraka. I don't want to go get deep into that. Lakini Mungu amekuja hapa akamwambia, I am the Lord of hosts. Nasema hivi. Kwa Kisungu inasema hivi. I am the Lord Almighty. Akamwambia, walk before me. Tembea. Sasa ni nini? Anasema mwenyewe uenende mbele zangu ukawe mkamilifu. Walk before me and be complete. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu hapa ananena, walk before me and be complete. Baada ya kufanya mambo yako, sasa ni wakati wa kupokea zile baraka. How? Walk before me na uwe mkamilifu. Bwana Yesu apewe sifa. There were two firstborns. Mmoja alikuwa ni Ishmael. Bwana Yesu apewe sifa. Na hakuna vyenye wangeshare baraka. Na katika hali ya kuseparate, lazima Abraham angepitia katika tohara. Ni yeye alijiletea. Praise Jesus. Hallelujah. Kwa maana wakati aliitwa na akaambiwa atabarikiwa, hatuambiwi mahali pa tohara. Akiitwa hakuna mahali tunaambiwa hivyo wakati Mungu anamwambia kwamba nitakubariki. Lakini wakati sasa Ishmael alikuja, Mungu huwezi ukachanganya Mungu. Hauwezi ukachanganya hiyo mbegu. Bwana Yesu apewe sifa. Yes, sitaki kuingia ndani hapo sana. Bwana Yesu apewe sifa. But there was a reason. Mungu akamwambia, na kwetu siku moja tulikuwa tuna grow, tulikuwa wadogo huko village. Mimi nimetoka village, among village. Nilikwambia kwetu forest iko hapa. Sisi tuko hapa. Anytime tukienda shule tulikuwa tunaona hii minyama ya msitu nimeiona iona. Bwana Yesu apewe sifa. Na kukawa watu wanaiba ng'ombe sana. Nasema hivi kwa maana labda Mungu angetamani kumweka alama mahali pengine. Angemweka alama kwa uso au amweke mahali pengine. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini kuna kusudi upande ule. Na sitaki kutembea hapo sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kukawa na jamaa ambao alikuwa ni wa kijiji huko kwetu. Na alikuwa anaongoza watu kuiba ng'ombe. Sasa najua kwa kina Bishop kuna ng'ombe. So ni yeye alikuwa like the spy. So ni watu wakajua huyu ndiye anafanya yale maneno. Watu wakasema sasa tukimuua na sisi ni watu of the same village tutakuwa tumekosa. Why tufanye hivi? Tumweke alama kama a warning. Yakobo akifanya hiyo kitu tena tutamuua. So watu wakamshika wakavuta hivi yote mbili na wakakata. Praise Jesus. Nasema Mungu angemweka alama mahali pengine ajulikane, but God is had something. So wakati ulikuwa unapatana huyo jamaa akiwa mbali, alikuwa anakuja kama amecheka, unajua hana mdomo na meno yote iko nje. Praise Jesus. Na tulikuwa tunamjua kwa sababu aliwekwa alama. Mungu angeweka Abraham alama mahali kwingine, lakini alimwambia hapana, si hiyo njia, pitia hii njia because I want something ambayo ni yangu mimi. So tohara ikakuja kwa hiyo njia. Bwana Yesu apewe sifa. Ili kusiwe na mbegu ambayo imechanganyika. Mambo ya Mungu ni ya Mungu na baraka za Mungu ni za Mungu. Usijaribu kuzitafutia njia yoyote. Bwana Yesu apewe sifa. Haya.
Ishmael alizaliwa na babake kama hajapata tohara. Isaac amezaliwa baada ya Abraham kupata tohara. Two kingdoms, covenant haziwezi zikachanganya. Baraka za Mungu hazichanganyangi. Shida ingine mtu wa Mungu alipitia, Bwana Yesu apewe sifa. Alipitia njaa, famine. Na wakati kulitoka famine iliyokuwa kubwa sana, akaamua kwenda katika Egypt. Alipofika pale alifukuzwa kwa sababu ya mke wake. Bado nitakuja kuongea mambo na mke wake. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna mambo ambayo yatatokea maishani mwako, but sometimes you need to hear God. Na unahitaji Mungu zaidi. Kwa maana suluhu haikuwa Egypt. Suluhu ilikuwa mahala ambapo Mungu amemuita. Inaitwa nchi ya Gera. If you read the Bible well, ukisoma hiyo story vizuri. Suluhu ilikuwa nini? Kushiba kisima. Maji ilikuwa. Bwana Yesu apewe sifa. Unajua kuna shida zingine unahakikisha kwamba zimeingia mpaka kwa nyumba za watu. Shida ni yako. Praise. Kwa maana shida zitakuwa. Praise Jesus. Lakini umekaa chini ujiulize, na hii shida kweli ni shida ya kufanya niende Egypt au kuna njia ambayo unaweza pata solution? Solution ya hiyo ilikuwa ni kushiba kisima, akae mahali pale. Na aliposhiba hakuenda tena kwa sababu ya famine. Famine ilitokea mara nyingine wakati wa Isaac. Na Isaac hakuenda Egypt. Hapana. Biblia inasema hivi, he stayed there
He stayed. And planted there and reaped and he harvested.
and he planted na he harvested 100 fold.
Fold. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Kwa maana shida zingine si za kuenda. Umeshaipata shida ukajiuliza, na hii kwa sababu imekuja, how should I solve it? Shida ingine ya tatu, alikuwa na mke mrembo. Praise Jesus.
Amen.
Si vibaya, ni shida. Ilifanya adanganya mara mbili. Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah. Wadada, Bwana Yesu apewe sifa. Msifanye hawa ndugu wadanganye kwa sababu yenu. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini shida hapa, na kuna shida zingine ambazo ni nzuri. Si afadhali upite mahali ambapo Bwana watu waone umebarikiwa. Ilikuwa shida, si shida bali shida mzuri. Imagine at the age of 65,
And she was beautiful.
Pharaoh alikuwa anamtamani na akamuingiza katika nyumba yake. At the age of 90, Abimelech. Bwana, Bwana, sema kulindwa. Hallelujah. Kwa haya two times Abraham alidanganya. Mungu alishuka kutetea Sarai venye hujaiona. Bwana Yesu apewe sifa. Wacha Mungu akashuke akutetee katika maisha yako. Bwana Yesu apewe sifa. Jambo la nne ilikuwa family relationship. Na hii inakujaga sana wakati kumekuwa na utajiri. Families kills one another during the time of prosperity, na wakati mnaenda kugawa hiyo shamba.
Prosperity.
Bwana Yesu apewe sifa. Na kila mtu atakaga mahala ambapo kuna will ikisomwa. Hallelujah. Lakini wakati ule Biblia inasema ya kwamba Lutu ambaye alikuja kuwa mzigo kwa huyu ndugu, kwa Abraham na Abraham walikuwa na mali mahala ambapo walikuwa wanaishi. Biblia inasema kwamba na hiyo nchi haingeweza kucontain the riches. Hekima. Ambia mwenzako hapo unahitaji hekima. Hekima ndio ilifanya kazi. Akamwambia fanya hivi, mimi naona kwamba hatuwezi tukabishana zaidi. Chagua. Ukienda upande huu, mimi nitaenda upande huu. Na wacha nikwambie, kama mkulima kabisa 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 kabisa, hata kama ni wewe na uko na ng'ombe, ungeangalia wapi? Mahala ambapo kuna nyasi na kuna maji, si ni kweli? Abraham alikuwa the uncle, so he had more power.
Yes, over Lot.
He had more say over Lot. Si ni kweli? Kwa hivyo akaenda wapi?
Akaenda mahali pazuri.
Mahala ambapo ni pazuri. Biblia inasema kwamba na hiyo nchi ilikuwa kama ni nchi ya Mungu. If you read the Bible, Sodom and Gomorrah kabla iharibiwe. Lutu akasema hapana, mimi siendi kung'ang'ana na mlima huko. Bwana Yesu apewe sifa. Lutu akachagua kwenda upande wa nini?
Naye akaenda upande huu mwingine. Bwana Yesu apewe sifa. Hapo ndio Mungu akamtokea tena akamwambia, na hii hebu angalia. Angalia, angalia, angalia kila mahali. Hizi nchi zote nitapatia uzao wako. Akambariki tena. Bwana Yesu apewe sifa. He didn't argue. Wakati umefika mahali kama pale, jiondoe. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Word of wisdom, separate yourself from those things.
Yes.
Mungu ndiye amebeba baraka zetu. Na kama mimi hakuna kitu ambacho nitaachiwa na baba yangu, nimembariki na mpenda sana, nitamtembelea.
Amen.
Lakini I cannot stand with my brothers we fight.
Mm.
Tupigane kwa sababu ya shamba ya baba. Na hii shamba yote imebaki huku.
Mm.
Ondoka. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Usikubali utajiri uweze kufanya mpigane na ndugu zako. Bwana Yesu apewe sifa. Na jambo la mwisho, faith of Abraham was tested. Bado ilikuwa ni shida tu. Lakini kwa maana huyu mtu alikuwa ametembea na Mungu na ameona Mungu. Saa hizi hatuwezi tukapitishiwa kwenda kuambiwa kwamba tupeleke mtoto wetu pale mlimani Moria, tuende tukamsacrifice. Hapana, Kristo alifanya hiyo nini?
Yes.
And again alikuwa anaonyesha Abraham yale mambo ambayo yatatendeka. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Lakini alimjaribu imani yake. He tried his faith. Akamwambia, chukua mtoto wako, enda ukamtoe awe dhabihu. Praise Jesus. Imani yetu kila siku huwa tested. Huwa una shida. Bwana Yesu apewe sifa. Na nilikwambia huwezi ukashinda Mungu even when your faith is put to test.
Mm.
Pale kulikuwa na kondoo. Hatujui nani alipeleka pale. Ilikuwa kwa mlima. Bwana Yesu apewe sifa. Na ilikuwa imefungwa. Ilikuwa tayari kutolewa dhabihu. So wakati Mungu wowote anapo, unaona your faith is being tested in a place, there is victory ahead if you are going to stay true kwa yale ambayo Mungu amekuitia.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mimi nataka kusema hivi, huyu mtu wa Mungu akakufa akiwa na miaka 175. Bwana Yesu apewe sifa. Biblia inasema ya kwamba and Abraham was blessed in all things. Genesis chapter 24 verses 1. 25, 7 and 8. And the Bible says he died of old age and full of years. Hakuna kitu alipungukiwa. Hivyo ndivyo na sisi tuliitwa. Biblia inasema hivi katika kitabu cha Warumi 4 ninapomalizia. Yale mambo hayakufanyika tu kwa sababu yake au hayakuandikwa kwa sababu yake. Bwana Yesu apewe sifa. Sisi nasi tukiamini na tukijua kwamba tumeitwa with heavenly calling, ambao ni calling ya Christ Jesus, our God who died on the cross to restore us back and give us everything.
Yes.
And alitupatia kila kitu ambao kilikuwa tumenyang'anywa. Tunafaa kutembea katika ule uwepo, tutembee katika ujasiri na utembee katika baraka za Bwana.
Yes.
Biblia inasema ya kwamba njia za Bwana zinadondoka na mafuta ya unono.
Amen. Mm.
Si mafuta tu, mafuta ya unono.
Mm.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kuna mahali tunafaa tupitie.
Yes.
Haufai kupitia mahali ambapo pamekauka.
Mm.
Wewe ni mwana wa Mungu na umekombolewa na damu ya Kristo, damu ambayo ni ya dhamana.
Amen. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa, ambayo tunaamini.
Amen. Yes.
Pita katika njia zake. Kuna baraka ambazo hatuwezi tukashindana nazo, na kwa hizi baraka hatuhitaji kuambia watu. Watu wanafaa. Sasa mimi nikiangalia Bishop kweli nahitaji kuambiwa kwamba amebarikiwa. Bwana Yesu apewe sifa. Nahitaji. Si unaona na macho yako? Sasa imagine tukiwa watu 1000 wa hii kanisa tukitembea kama tumebarikiwa. Watu watasema na ile kanisa imebarikiwa. Tunahubiri. Sisi wenyewe ndio tunafanya nini? Tunahubiri. Na hao wanasema na mnaendanga wapi? Unafuatwa. Bwana Yesu apewe sifa. Mtu akuja aone ni nini ambao unakula ubarikiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Na hivyo ndivyo, that is our calling. Bwana Yesu apewe sifa. We are the light of the world.
Yes.
Mungu ambariki na watende mambo mema. Mubarikiwe.